Ninakukaribisha katika YouTube channel yetu ya Fahari TV. Kwa wakati huu nakwenda kuelezea mambo ambayo mwanaume anapaswa kuyafanya ili uume wake uwe na afya. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, na kusihi kuungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalaiki, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Mwanaume, ili uume wako uwe na afya inakupasa ufanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kunywa maji mengi angalau lita 2.5 mpaka 3.5 kwa siku kulingana na kilo zako. Jambo la pili, kula vyakula vyenye zinki kama pweza, mayai, karanga, korosho, maziwa, mbegu za mboga, vitunguu saumu, tende na tikiti maji. Jambo la tatu, fanya mazoezi. Fanya mazoezi ya Kegel, mazoezi ya pumzi, mazoezi ya kudhibiti na kutawala hisia. Jambo la nne, vaa nguo nyepesi zisizobana korodani zako. Ukiwa nyumbani usivae nguo za kubana. Epuka kuvaa suruali mbili kwenye joto kali. Lala na nguo nyepesi au lala uchi ni afya. Jambo la tano, pumzika kwa wakati. Pata muda angalau masaa 7 hadi 8 kwa siku. Pumzisha akili yako, hisia zako na mwili wako. Epuka matumizi ya madawa ya kukuza uume, ni hatari kwa afya yako ya uzazi. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalaiki, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.